Inawezekana hamkioni, lakini dunia yote inawaangalia, nchi yote inawaangalia, Zanzibar inawaangalia, na mmewapelekea ujumbe moja mzito sana, maana vitendo vinasema fasaha zaidi kuliko maneno. Vitendo vinasema fasaha zaidi kuliko maneno. Kujitokeza kwenu na hamasa zetu, mmewaambia hii nchi ina wenyewe. Si mmewaona wenye Pemba yao leo? Wamejijua hata kama hawatasema. Kama huku wanakuja wakicheza kifuu na mchanga, wanakuja wakicheza, wanapika kijungu cha nje, au vipi? Leo mmewaonesha mchezo wa kweli ndio huu. Leo mmewaonesha upishi wa kweli ndio huu. Hichi sio kijungu cha nje, au vipi? Hii ndio ACT Wazalendo, na hawa ndio watu wa Pemba, wenye Pemba yao, wenye nchi yao. Sasa mimi niwaulize, hivi sote tuliopo, atokee mtu mmoja tena wa mchovyo atufanye sote majuha, atufanye sote wajinga, ndugu zangu, mtakubali? Mtakubali eti sote hapa atokee mtu kwa sababu tu anataka aibe asiulizwe, anapanga vikaragosi vyake vya kuja eti kuwapa majimbo? Tumwambie Mwenyezi Mungu alimleta mzee wetu Maalim, alimleta kuwaonesha na kuwasomesha nini maana ya ustaarabu. Wakaiba kakaa nao, wakaiba wakakaa nao. Sasa ustaarabu wake wakauona ni ubwege, wasivyokuwa na haya, wasivyokuwa na aibu. Ustaarabu wake, uungwana wake, leo ndio wanarudi wakimkejeli na wana eti kutukejeli na sisi. Alishindwa Maalim, mtakuja kuweza nyinyi? Tena mtu mzima na ndevu na masharubu anasema kalegeza sauti. Alishindwa Maalim, mtakuja kuweza nyinyi? Maalim alishindwa lini? Maalim alishindwa lini? Alikuwa mstaarabu, lakini kwa mtu asiyekuwa mstaarabu hajui maana ustaarabu. Kwa mtu asiyekuwa muungwana hajui ungwana. Sasa mwaka huu tunachokwenda kuwaambia, mshaoneshwa ustaarabu kwa miaka 30. Maalim kawaonesha ustaarabu kwa miaka 30. Maalim kawaonesha uungwana kwa miaka 30. Uungwana wa mwisho kauonesha 2020. Mfikirieni ndugu zangu, na naomba hili msisahau. Naomba hili msisahau. Wenzake 21 wakati wameshauliwa. Hawa leo waliotawala kwenye mikono wakiwa wamekanyaga, wamejaa kwenye mikono yao damu za watu wa nchi hii 17 waliouliwa hapa Pemba. Watu 18 waliowaacha na ulemavu wa kudumu. Watu 48 waliojeruhiwa wakatibiwa kwa muda mrefu.
Tumeachiwa yatima 38, tumeachiwa vizuka 14. Na yote haya eti una kiongozi anayejiita muungwana, anayejiita kiongozi wa watu waungwana, wastaarabu, masikini, wanyonge kama hawa, hakuweza hata kwenda kuwapa pole, hakuweza hata kwenda kuwafariji, pamoja na kuombwa, pamoja na hakuweza. Alichokijua yeye ni kwenda kupanga mauaji mengine, ni kwenda kupanga mauaji mengine. Sasa ninachosema ndugu zangu, ninachowauliza, mtakubali tena ujinga huu? Mtaukubali tena ujinga huu? Kauli yetu tunasemaje? Sijawasikia, sijawasikia. Waunguja hawajawasikia, waambieni tena. Na naomba yasiwe maneno, tunao uwezo. Leo tumewaambia kwa vitendo kwamba ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa. Nani anayeweza kutuletea uchaguzi wa siku mbili? Sisi sote tuliopo, uchaguzi wa kwenda kuiba wa siku mbili, hivi sote tutakubali? Mtaukubali? Mtaukubali? Hawajasikia, waambieni. Mtaukubali? Hawajasikia, waambieni. Hawasikii hawa. Tusimameni tuambie, tusimameni tuambie.